Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasimi Muhammad. Allahumma salli ala.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wakubwa zangu, wazee wangu, Sheikh Rajab, akina mama, mama zangu, dada zangu na wanafunzi wote kwa ujumla, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa nitoe shukurani zangu za dhati kwa mwaliko huu mkubwa, mwaliko huu mtukufu, kwa mwaliko huu mzito, mwaliko wa kuja sehemu ambapo kwa kweli kuna jambo zuri na kubwa na zito na halina mfano ndani yake. Kwa hivyo natoa shukurani zangu za dhati kwa wale wote ambao wamesimama kulitekeleza hili jambo, hususan maustadhi wangu. Mwenyezi Mungu awajalie na mfanye mambo makubwa zaidi ya hili la leo. Pili, nitoe shukurani zangu pia za dhati kwa kuona juhudi pia za watu wakubwa, kina baba pamoja na wakina mama, taban pamoja pia na wanafunzi ambao pia wamesimama pia katika swala hili zito kama hili mpaka kutimia na kufika wakati huu. Tatu, nimekaa hapa nikifikiria ni kipi ambacho nitakizungumza au tutakizungumza pamoja, lakini kila nikileta kitu fulani nikizungumze nasema hapana, hichi hakiendani na hii sehemu. Nikileta kitu fulani nasema hapana, hichi hakiendani na hii sehemu. Lakini kikaja kitu kimoja naamini itakuwa ni kizuri kuwaambia na kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, nacho si chingine au si kingine, ni pale tunaporudi katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane. Tukiangalia vizuri hii aya, Mwenyezi Mungu anasema msifarikiane, hajasema msitofautiane. Kwa kuwa na utambuzi na kujua kwamba tofauti ni kitu cha kawaida katika jamii, tofauti ni kitu cha kawaida kwa mwanadamu. Unachokipenda wewe huenda mimi sikipendi, unachokitaka wewe huenda mimi sikitaki. Kwa hivyo tofauti hizi haijalishi wala haimaanishi ya kwamba tugombane na turushiane maneno, tuingize fitina kati yetu, hapana. Lakini mtafarruq ni ule ambao asiyoutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtafarruq ndio ambao unaleta matusi, unaleta kuto kuishi vizuri katika jamii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatusisitiza ya kwamba tukae vizuri na tuwe kitu kimoja na tutengeneze umoja, kwa sababu tunapotengeneza umoja siku zote, ndugu zangu, tukiwa kitu kimoja, Waislamu wote na hata wasiokuwa Waislamu, tukiwa kitu kimoja, basi maadui watashindwa kutupiga vita. Sisi katika mambo ambayo hatuyatambui ni ule wakati ambao tutagombana, hatutokuwa kitu kimoja. Hii ni sababu kuu ya kumfanya adui akupige vita wewe, kwa sababu unapogombana hautokuwa na fikra ya kuupeleka Uislamu wako mbele. Unapokuwa kitu kimoja katika jamii, katika kijiji, katika sehemu ambayo mnaishi, mkawa na umoja ima wa wababa na wamama na umoja wa watu wote katika hicho kijiji Waislamu, mtakuwa na nafasi ya kukaa meza moja Kutatua zile changamoto zote ambazo zinawasibu watoto wetu kutokuwa na dini, zinawasibu watoto wetu kuharibikiwa, kuwa panyarodi. Mtakaa meza moja kuyatatua haya matatizo. Lakini mkiwa na ugomvi siku zote maisha yenu hayatoenda vizuri, kwa sababu mkiwa na ugomvi, mkiishi vibaya, msipopendana, jirani akimuona jirani mwenzie anapata matatizo hataweza kumsaidia, kwa sababu ni adui yake, hayupo naye pamoja, hapendani naye, ana chuki naye. Kwa hivyo hataweza kumsaidia. Hata kama ana uwezo wa kumsaidia hataweza kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Hamupo kitu kimoja. Na adui ndiyo hapa anapata nafasi ya kuingiza sumu yake, kuzidi kuwafanya msiishi vizuri. Kwa hivyo baba zangu na mama zangu, tukiwa kitu kimoja pasi na kujali madhehebu haya. Madhehebu ndugu zangu, niseme tu vizuri hapa, madhehebu haya hayamtoi mtu katika Uislamu. Tuelewane vizuri kwamba mtu akiwa dhehebu fulani kwamba sio Muislamu, hapana. Madhehebu haya yasisababishe sisi kutukanana, kuto kukaa meza moja. Madhehebu haya maana yake ni kufuata tu, huyu anamfuata huyu, huyu anamfuata huyu, lakini mwisho wa siku sote sisi Qur'ani yetu ni hii ambayo imehifadhiwa na watoto na wanafundishwa watoto hapa, ni moja, kitabu kimoja, Al-Qur'anul Azim. Al-Kaaba yetu ni moja, sawa eh? Kibla chetu ni kimoja. Mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mmoja. Mungu wetu ni mmoja, la sharika la, hana mshirika. Sote itikadi yetu ndio hii kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Qul huwallahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa hivyo kama Mwenyezi Mungu ni mmoja, kama ni mtume ni mmoja, kama kitabu ni kimoja, kama Al-Kaaba ni moja, mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu tunafunga pamoja. Haya niambieni, ni yapi ambayo yanatutofautisha? Hizi fujo zinatoka wapi? Hamuoni ya kwamba kuna kaadui, haka kaadui haka ndio kanakuja kututilia fitina sisi? Leo hii tupo kitu kimoja, tumeshirikiana sisi kuwaleta watoto katika madrasa, wanafanya jambo kubwa na zito kama hili la kuhifadhi Qur'an, kitabu chetu kimoja. Kama tusingekuwa kitu kimoja, tungeshindwa kuwaweka watoto sehemu moja. Kwa hivyo ndugu zangu, miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tuwe navyo makini ni kuwa kitu kimoja katika kijiji chetu na katika jamii yetu na Waislamu wote kwa ujumla. Acheni kusikiliza maneno ambayo yanazungumzwa na wale ambao hawajaufahamu Uislamu vizuri, ambao wanaingiza fitna ndani ya Uislamu, Waislamu kugombana na kutukanana. Acheni. Tukae tukitambua, tusipokuwa kitu kimoja sisi, watu wowote wale ambao hawana umoja hawana nguvu, ni madhaifu. Wanasema umoja ni nguvu, si ndio? Wafarisi wanasema insan tanho puchinist vali boham boshim derakhtiast, mwanadamu peke yake peke yake hana nguvu, lakini tukishikamana tunajenga mti ambao una matunda.
Salawatu ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Muhammad wa ali.
Hamuwezi kujenga mti ambao una matunda kama hamtokuwa, hamuwezi kuwatoa watoto hawa ambao ndio matunda yetu ya baadaye. Shekhe amesema hapa, watakuja kutuombea dua tukiiaga dunia. Ni matunda haya, hatuwezi kuyajenga kama hatupo kitu kimoja. Fitna kusemwa, ndugu zangu, niwaambie, kupo, hakuishi. Mwanadamu hashindwi, hawezi kukaa hivi pasi na kumsema mwenzie. Na siku zote ukijiona unasemwa, nisikilizeni vizuri hapa, siku zote ukijiona unasemwa, unasimangwa, ujue una kitu fulani kizuri. Hicho kitu yule anayekusema hana.
Mswalieni Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kwa hiyo ukitaka kuishi vizuri, usisumbue akili yako, usifuate yale maneno ya watu wanaokusema na kusimanga. Msikae pamoja, hao si watu wazuri. Wale wanaosema achaneni nao. Alafu kwa vipi uishi bila kusemwa? Wewe ni nani? Alisemwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kaitwa mchawi, Mwenye mazingaombwe, sembuse wewe usisemwe. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad haja yasikiliza yale maneno, akaweka umoja, akapigana mpaka Uislamu leo hii uko hapa tunawahifadhisha watoto Qur'an. Kwa sababu gani? Hajasikiliza maneno ya watu, kwa sababu wao ni wanadamu, hawakosi la kusema, hawakosi la kusema, watakusema tu kivyovyote. Kwa hivyo tuishi mfumo huu kwamba mimi ninaishi lazima nitasemwa, na ukijiona hausemwi jiangalie vizuri, uende una matatizo. Kwa nini usisemwe? Kwa nini usipate mtu ambaye hakupendi? Kwa nini? Lazima uishi na vuguvugu siku zote, lazima uishi na vuguvugu, usemwe, usimangwe. Ukijiona upo hivyo ujue una kitu wao hawana. Kwa hivyo ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, jambo mnalolifanya ni kubwa na zito, na huenda jambo hili likapigwa vita, mkasemwa, mkasimangwa. Mkiona matatizo hayo yapo, ujue hao watu wanaowasema hawana vile ambavyo nyinyi mnavyo. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabisa atujalie umoja wetu katika kijiji chetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie watoto wetu wahifadhi Qur'ani yote nzima. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya riziki. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale wenye matatizo katika majumba yao awaondoshee matatizo yao. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao wana mabalaa katika familia zao, wana maradhi, wana wagonjwa mahospitalini, Mwenyezi Mungu waondoshee mabalaa hayo na maradhi hayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azikubali somo zetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.